Kwa majina mi naitwa Ronnie Raburu, mi ndio msemaji mkuu wa Kismart Media Company. Tunajihusisha na mambo ya branding, advertisement, marketing, kuandaa events na studio recording na kadhalika. Tumeita leo kuwatangazia ya kuwa tumepewa mamlaka ya kusimamia, kuandaa na Miss Kanda ya Kaskazini ambayo ni mikoa zifuatazo: Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Zoezi la kwanza tushafanya tayari na tulifanikiwa kupata Miss Arusha tarehe 6 mwezi wa 7. Tunatarajia kupata Miss Kilimanjaro tarehe 14 mwezi wa 7. Na Miss Kanda yenyewe itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7. Tarehe za Miss Kanda tutatangazia baadaye. Nafikiri yangu ilikuwa ni kutambulisha, na muhimu pia ni kuambia nini mkakati ambao tumeweka.
Well, mi majina naitwa Curtis Austin. Kama ambavyo mheshimiwa amewatambulisha hapa, mimi ndo mwenyekiti wa Miss Tanzania Kanda ya Kaskazini, ambayo kwa kiufupi tu ameshaelezea kwamba Kanda ya Kaskazini ina include mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. So far mpaka sasa hivi mikoa ambayo tunayo katika kanda yetu ya kaskazini ingawaje ni minne, lakini kimashindano sasa hivi tumebakiza mikoa miwili kutokana na mambo yaliyojitokeza katika michakato mizima ya kutafuta uwakala wa kuwakilisha kanda, kwamba kuna mikoa ambayo mawakala walishindwa kupatikana. Of course mikoa kama Tanga na Manyara kulishindikana kupatikana mawakala wa kuweza kusimamia zoezi hili. Hivyo basi kutoka katika taarifa kutoka katika uongozi mkuu wa Miss Tanzania taifa ikawa imetoa kwamba kanda kama kanda sasa hivi itabaki na hii mikoa miwili, tukiwa tunajiandaa kwamba mwakani mikoa yote itarudi, na tunatarajia kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kampuni ya Kismart ikachukua baadhi ya mikoa ambayo wakati huu imekosa mawakala. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua tukaangalia tutafanyeje, lakini so far washindi kama washindi tutakavyoichukua, utaratibu kidogo umebadilika kutokana na kwamba kwenye kanda kutakuwa kuna mikoa miwili peke yake. Utaratibu umebadilika, badala ya kuchukua washindi watatu watatu katika kila mikoa, tutakachokifanya tutachukua washindi sita kwenye hii mikoa miwili. Arusha kama Arusha, kama alivyoongea kiongozi hapa, tayari tumeshapata mamisi wetu ambao tutaingia nao kambini, kambi itakayofanyika katika hoteli ya Serena Duluti ambayo itaanza tarehe 18 mpaka tarehe 28. Of course ni kambi ya siku 10. Hivyo basi tunatarajia tarehe 14 siku ya Jumamosi tutapata washindi wengine sita. Wenzetu wa Kilimanjaro walifanya mashindano na wakawa wamepata washindi wao watatu. Kwa hiyo kutokana na uongozi wa juu ambavyo umetuagiza ni kwamba wale washindi watatu wa mwaka jana ambao walikuwa wameshinda watachukuliwa pamoja na washindi watatu wa mwaka huu kutali washindi sita ambao tutawaingiza kambini ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kugombania mashindano ya kanda, ambapo washindi watatu wataenda kwenye Miss Tanzania Taifa. Kitu cha mwisho ambacho naweza nikasema ni kwamba natoa usia kwa wadhamini mbalimbali, makampuni mbalimbali ambayo yanahisi kwamba yanaweza yakaungana na sisi katika kufanikisha shughuli hii hapa, wajitokeze kwa kuwasiliana na uongozi wa Kismart Advert Media kwa ajili ya kutoa sponsorships zao kuhusiana na shindano hili hapa, au hata wanapokuwa na idea nyingine za kufanya, si tuko open kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Ni Mary Emmanuel Molel, mkurugenzi wa Kismart Media Company. Tumepewa mamlaka kuendesha kanda ya kaskazini ambayo ni Miss 2018. Na wenzangu wameongea mengi, mimi najazia tu kwa kusema tutasimamia vizuri na vigezo vyote ambavyo tumepewa tunavyo, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi wanawake, kuangalia Kilimanjaro na Arusha, wanawake ndio tunasimamia Miss. Kwa hiyo ile kusema kwamba watoto watadanganywa kwa kuongwa, kwa kufanya nini, sisi tutasema hamna kitu ambacho kita happen. Sisi tutasimamia kwa uweledi mzuri na tutafanya vizuri ili warembo wote waende kufika taifa. Kismart tunajivunia kikubwa kwa kuandaa matamasha kwa sababu tulianza tamasha la music concert kwa ajili ya kubrand kampuni. Kumbe tulijulikana mpaka taifa. Kwa sababu tulipigiwa simu taifa, tukaambiwa kwamba nyie ndio mnaandaa music concert, tukasema ndio. Basi tukapewa fursa pia ya kuandaa pia na Miss Kanda. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu tunaaminika na serikali. Na tulianza na serikali na tunamaliza na serikali.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.